Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kiongozi wetu wa shughuli zetu za kupambana na dawa za kulevya, waheshimiwa mawaziri walioko hapa, waheshimiwa wabunge, ndugu wananchi, waandishi wa habari ambao mko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja ofisini kwetu siku ya Jumamosi. Alikuja kuona shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya kwa ajili ya kupambana na tatizo la dawa za kulevya. Alipofika pale alipata taarifa mbalimbali za shughuli ambazo tunazifanya. Niseme kwa kifupi kwamba tunapambana katika mikakati mitatu mikubwa: kupunguza na kuzuia kabisa dawa zisiingie hapa nchini. Na kwa wale wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanasema vyuma vimekaza. Yaani huu usemi unakuja kutokana na kwamba tumezuia dawa zisiingie hapa nchini. Lakini swala la pili, tunatoa elimu kwa watu mbalimbali ili waache kutumia dawa za kulevya. Watu wachukie, watu waone uovu unaopatikana katika dawa za kulevya, madhara yanayopatikana kutokana na dawa za kulevya. Lakini mkakati wa tatu ni kutoa huduma kwa watu ambao wamekwisha kuathirika na dawa za kulevya. Hapa niseme kwamba tunatoa methadone. Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu tumeongeza ceiling, kiwango ambacho nchi yetu ilikuwa inatumia methadone kutoka kilo 120 za methadone kufikia kilo 300. Tumeagiza kilo 300 kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya dawa hii ya methadone kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Hii itatupa uwezo wa kuwahudumia waathirika, sio tu wale wanaojidunga, lakini pia na wale ambao wanatumia dawa hizi kwa njia mbalimbali za kuvuta au kunusa na kadhalika. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba serikali hii imejizatiti kuhakikisha kwamba watu hawaathiriki na dawa hizi. Tunaomba wazazi na ndugu na jamaa ambao wana watoto ambao wameathirika na dawa, tunakuombeni sana mwalete mamlaka ili tuweze kuwarifaa katika hospitali, wasiendelee kuwa kero kwenu, ila tuwape msaada. Serikali hii imejizatiti kuwapa msaada. Msiendelee kuwapiga na kuwanyanyapaa na kuwaumiza kwa sababu ya uraibu wao. Tunaomba mwalete kwa sababu tuna dawa sasa ya kuwapa hao watoto wanaoathirika na dawa za kulevya. Ujumbe wetu ni kwamba mapambano yameanza, ni mwaka mmoja, tumemaliza mwaka mmoja. Tunatazamia kwamba baada ya muda mfupi tatizo hili litafikia ukomo. Naomba kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwenyekiti wetu wa Baraza la Mapambano dhidi ya Dawa za Kulevya, Mheshimiwa Waziri na wote wanaohusika katika kutusaidia. Tunatoa shukrani zetu za dhati, mamlaka inashukuru na inaendelea kutambua mchango wako kwetu katika mapambano haya.